Ramadan Mubarak ama Ramadhani Mubarak. Huu mwezi mtakatifu wa kufunga na kutafakari na jamii kwa zaidi ya Waislamu bilioni 1.9 duniani kote. Ingawa wengi wanafahamu kuhusu kufunga kila siku kutoka alfajiri hadi jioni katika mwezi huu wa Ramadhan, kuna mambo ya kuvutia yasiyojulikana kuhusiana na mwezi huu mtakatifu kwa Waislamu yanayoonesha kina na uzuri wake. Hebu tuangalie mambo matano ya kipekee kuhusu mwezi huu mtakatifu wa Waislamu duniani kote. Jambo la kwanza ni suhur. Suhur ni chakula ambacho huliwa kabla ya alfajiri na huwa kina baraka maalum. Ingawa iftar, chakula kinacholiwa baada ya kufunga kwa siku nzima, kinasherekewa sana, suhur ina umuhimu wa kiroho wa kipekee. Husema kuwa Mtume Muhammad alihimiza Waislamu kula suhur, akikiita chakula chenye baraka. Si kuhusu chakula tu, ya wakati wa sala, shukrani na maandalizi ya siku iliyofuata. Jambo la pili, tende si tamaduni tu, bali ni sayansi. Kuvunja kufunga kwa tende ni utamaduni wa karne nyingi kwa Waislamu. Lakini je, unajua pia kuwa tende zina faida ya sayansi? Tende zina sukari ya asili, nyuzi na virutubisho muhimu, zikifanyika kuwa ni chakula bora cha kurejesha nguvu baada ya siku ndefu ya kufunga. Ni mchanganyiko mzuri sana wa imani pamoja na sayansi. Jambo la tatu, Ramadhan inawaunganisha watu kupitia tamaduni na bara. Kuanzia Indonesia hadi Morocco, kutoka mitaa yenye shughuli nyingi za Cairo hadi misikiti ya kimya ya Marekani ya mjini, Ramadhani inasherekewa na Waislamu wa mataifa na asili zote. Licha ya tofauti za tamaduni, uzoefu wa pamoja wa kufunga na sala, mwezi huu unaunda hisia yenye nguvu ya umoja wa kimataifa. Jambo la nne, sadaka wakati wa Ramadhan inafikia kilele cha juu. Zakat au sadaka ya lazima ni mojawapo ya nguzo tano za Uislamu, lakini wakati wa Ramadhan kutoa kunafikia viwango vipya. Waislamu wengi hulipa zakati yao wakati huu, na matendo ya hiari ya sadaka kama vile kulisha wenye njaa au kuchangia miradi ni vitu ambavyo huwa vinahimizwa sana. Ni wakati wa ukarimu pamoja na huruma. Jambo la tano, Quran tukufu ilifunuliwa katika wakati wa Ramadhan, lakini sio mara moja. Ingawa inajulikana kuwa Quran ilifunuliwa kwanza wakati wa Ramadhani, wengi huenda hawafahamu kwamba ilifunuliwa hatua kwa hatua katika kipindi cha miaka 23. Ufunuo wa kwanza ulifikia kwa Mtume Muhammad katika pango la Hira wakati wa usiku katika siku 10 za mwisho wa Ramadhani, kipindi ambacho hujulikana kama usiku wa nguvu au Lailat al-Qadr. Ramadhani ni zaidi ya kufunga, ni wakati wa ukuaji wa kiroho, jamii pamoja na kutafakari. Kipindi hiki huwakumbusha Waislamu wote ulimwenguni kuhusu tajiri na kina cha mwezi huu mtakatifu. Mwezi mdogo uonekanapo mwisho wa Ramadhan, Waislamu duniani kote wanasherehekea Eid al-Fitri, hitimisho la furaha kwa mwezi wa kujitolea pamoja na kujidhibiti. Ramadhan Mubarak kwa Waislamu wote duniani. Mimi ni Frank Damas na hii ni Lushinge 72.